So that we also sit on the table where other men are deciding things. Ngocha kwana Ekegusii bono gaki. Erinde tosoe ase emesa abasacha bande bakobaga ebinto. The only way Gachagua told us ni kwamba lazima uwe na political party. The rest of it ni ujinga. Unaingia gwatengera isiko bagoseri bakoragera nyomba. Aye ore ekiama kia abasacha bande yonga buna oyosoete nyomba mose togoeti morero nobiara bana mia mbakorokwa abao. Haleluya. Bono twatebire iga, kwanza omosike Manson nabae amaiga amange mono, Manson Orongo Nyamweya. Omosike Kengere, Kenya National Congress, nabae amaiga. Twatebire iga with a resolve. Onde okorigi presidency from our region. I'm told Matiang'i naganeri gosoa, we thank that God that is also our son. Maraga ngwete nkobori are kerogo, Chief Justice is our son. Egento okobasemia, otaragenda isiko, irana kaga iga, torosie ebiama tosibe, ekiane PDP, nekio omosike Manson Nyamweya, twasibire amo. Egia Kengere namokere. Togosoka, torigigwe oboko buna abachara bakorigwa oboko bonde. Ntochi gosoa, tosoe nyomba. Tumekataa. Monene bwe riroba iga ateba ng'a mokomobua chikura. Onye ntorarora kende gwakorire mose, haki ya Mungu togokoa kura. Ere bobe naende yarikire moro. Ngosaba Abagusii baminto tosoe amo ase ebiama bia Gusii twanchire tobite biku bionsi bibe ekiama ekemo, tosoe bosio torigigwe oboko, tonyore omosacha emesa. Abakorangeri Matiang'i mamoire Jubilee, achakere nyomba atomoe ekerogo. Maraga tomoe tomosoki buna omogusii, amanye koba oyo otachi gotokwanera. Nyasaye Tata abasenie, naende nimbanchete mono ekerage.
Omingo Magara wa chama cha PDP, Samson Atati Kengere wa chama cha Kenya Social Congress na Manson Oyongo wa chama cha Kenya National Congress wameweza kuungana pamoja ama wameweza kuunda vyama vyao vitatu pamoja ili kuhakikisha kwamba wanatengeneza mrengo kutoka eneo la Kisii. Hii ina maana gani? Ndio suala ambalo tutakuwa tunaangazia katika video hii, mtazamaji wangu. Lakini kwanza nakuomba kwamba kama hujaweza kusubscribe kwa hii channel, tafadhali mtazamaji wangu uweze kuingia katika channel ya Kenya Siasa TV ili uweze kusubscribe, uweze kupata video zetu zote kadri masuala ya kisiasa yanapojiri hapa na kule. Ina maana gani viongozi watatu hawa wanapoungana pamoja na kuhakikisha kwamba wanatengeneza chama? Ina maana kwamba iwapo katika siasa za Kenya, iwapo ni sharti na lazima uweze kupata bargaining power, ni lazima uwe na chama ambacho kitashughulikia masuala yako katika meza ya kitaifa. Ndilo ambalo analizungumza Omingo Magara hapo katika kanda hiyo iliyotangulia. Na ni wazi kwa sababu mara nyingi maeneo ya Mlima Kenya, maeneo ya Rift Valley, maeneo ya magharibi mwa Kenya, maeneo ya ndugu zetu pale chini mwisho ambao wanaongozwa na Raila Odinga, ni wazi kwamba wamekuwa wakikuwa na bargaining power kutokana na kuwa na vyama vyao. Tangu na tangu enzi za kitambo, eneo la Gusii limekosa, naweza sema, mwelekeo wa kisiasa vizuri, haswa baada ya aliyekuwa pia waziri kwa wakati mmoja na mbunge wa Nyaribari ambaye anaitwa Simon Nyachae kuondoka katika ulingo wa kisiasa. Na ndio maana anapozungumza Fred Matiang'i kwamba anataka kugombea kiti cha urais, anakumbushwa kwamba sharti arudi nyumbani. Anapozungumza David Maraga aliyekuwa Chief Justice miaka ya nyuma, anakumbushwa sharti arudi nyumbani. Na je, ni rahisi hivyo? Si rahisi, kwa sababu ili uweze kutoa chama chako ama kuvunja chama chako ujiunge na kingine, si jambo la kawaida ama si jambo la rahisi. Na ni sacrifice kubwa sana kufanya kitu kama hicho, na inamaanisha kwamba iwapo Fred Matiang'i au David Maraga atataka kugombea kiti cha urais, sharti wasitumike vibaya. Nina maana gani? Ninasema kwamba chama cha Jubilee kimekuwa kikifanya kusisitiza kwamba Fred Matiang'i ndiye mgombea ambaye wanampendelea. Hivyo ina maana kwamba yeye pia chama chake cha UPA Aweze kukivunja na kukitupilia mbali ili ajiunge na Jubilee. Na ninavyojua siasa ama inavyoeleweka katika siasa, ni vigumu sana kuenda kuleta masharti katika chama cha wengine. Ni vigumu kidogo kwa sababu mara nyingi vyama hivi vinahusishwa na viongozi fulani ambao interest zao lazima ziwe za kwanza katika vyama hivyo. Sasa eneo la Gusii tumefikia mahali ama limefikia mahali ambapo sharti chama kimoja kiwepo na chama hicho ndicho kitakachotumika katika uchaguzi mkuu ujao. Kwa hivyo vyama vyote vya wagombea mbalimbali katika eneo la Gusii ni sharti viungane pamoja ili viweze kuleta chama kimoja ambacho kitatumika katika bargaining. Ninapozungumza bargaining ni kwamba iwapo kuna chama kutoka ama iwapo kuna vyama kutoka maeneo mengine wanapoleta maswala fulani kuhusu maeneo yao ama yale ambayo wanahitaji katika miungano ya kisiasa, pia eneo la Gusii liweze kupata nafasi mwafaka ya kusambaza ama kueneza ama kupeleka maneno yao mbele ya miungano ya kisiasa. Ni jambo zuri, lakini tutalipa nafasi ili tuweze kuona iwapo kuna uwezekano kwamba watu wote katika eneo hili wanaweza kuja pamoja na kuleta umoja wa eneo kabla ya kuzungumza katika ile meza kuu ya kitaifa, kwa sababu bila hivyo ni wazi kwamba hakutawezekana kuwa na numbers ambazo zinatosha, kwa sababu maeneo mengine yanazidi kujiweka pamoja ili kuhakikisha kwamba wanaweka influence nzito katika muungano ama miungano ile ambayo itakayokuwa inaundwa katika nchi nzima ya Kenya. Asante sana mtazamaji wangu, zidi kutazama channel hii kwa mengine na mengi zaidi ili uweze kujifahamisha masuala ya kisiasa na jinsi yanavyotuadhiri sisi kama binadamu. Nashukuru na Mwenyezi Mungu akubariki zaidi unapozidi kutazama video hizi.